Kukumbusha wajibu wao. Nimewaeleza na kuwaambia ni lazima wawatembelee wananchi kwenda kusikiliza matatizo yao, badala ya wananchi kumsubiri kiongozi wa nchi au msaidizi wa nchi, makamu wa rais au waziri mkuu aanze kumwambia matatizo yao. Bango hilo ukiuliza nini, ataka fidia ya ardhi Mbozi. Sasa waziri mkuu, ardhi ya Mbozi atakuwa na ardhi ngapi? Haya yangeisha huko, lakini sizuie wala msimzuie, utapata majibu hapa. Mwenye nalo kwenye halmashauri ajiandae kuja kumjibu huyo. Wakuu wa idara ya halmashauri mpo, mje msome bango yanayoguswa. Wewe usilishushe, usilishushe, weka hivyo hivyo, wasome, wanakuja kujibu wenyewe. Kaa nalo hivyo, jiandae kujibu hili na lolote linalotokea hapa na lile jingine pale, na aliyeandika ni mtu mmoja, jingine hili ameandika huyo, na jingine aloandika huyo mlimtuma. Ndugu wananchi, wilaya hii ya Mbozi ndio makao makuu ya mkoa wa Songwe. Eneo hili linatakiwa sasa lionyeshe picha ya uwepo wa makao makuu ya mkoa. Wanambozi, jiweke tayari, tushirikiane pamoja kubadilisha mazingira haya ili paonekane ile hali ya makao makuu ya nchi. Rais wetu ameshafanya mengi, na mimi nitamleta mbunge ataeleza tunayofanya, lakini jana nimetembelea hospitali ya mkoa kubwa kabisa, na kuikarabati hospitali ya zamani, imeweka juu ya msingi jengo la TRA zuri kubwa, likiisha litapamba mji. Nataka tuwashirikishe sekta binafsi, wananchi jitoe, mwanze kubuni biashara. Huu mji ni pumulio la mji wa Tunduma. Mbozi ni pumulio la msongamano wa Tunduma. Niwakumbusha halmashauri kuwa wabunifu, kutumia uwezo wao fikiri, kuona namna ya kuifanya Mbozi iweze kubadilika kwa kasi na kutumia fursa ya msongamano wa milori iliyojaa huko. Kwa nini sipaki Mbozi? Madereva walale hapa kwenye nyumba zetu za kulala wageni, wale hapa, wale hapa, wakisubiri barabara ifunguke. Haya ndio mambo ambayo lazima wana Mbozi tuwe nayo. Nataka niwahakikishie serikali yenu iko makini, rais wetu yuko makini, maelekezo yake ya busara, lakini pia yenye manufaa. Mheshimiwa Mbunge, wewe na wabunge wenzako mmekuwa mkiipigania Songwe yote na wilaya zake, na kwa tabia yenu mlioiweka kupambania pamoja, ndio ambayo nataka niwaambie wananchi, itawavusha kwa haraka sana. Na leo hapa mko toka jana, lakini leo mmeeleza, sina nafasi ya kuwanyima kueleza. Nataka niwape nafasi moja baada ya nyingine, na wananchi mtulie, msikie wabunge wenu mambo yaliyoko hapa. Nimewalaumu wakuu wa idara wa halmashauri, hawana mikutano na wananchi kuwaambia kuna mabadiliko gani kwenye eneo lao. Wananchi mnatembea, hamjui kama serikali yenu imefanya mambo makubwa mno. Ni wajibu wa halmashauri na watumishi wake kwenda vijijini kukutana na wananchi, kuingia hapa mijini kuzungumza na wananchi, kuwaambia kila mmoja na idara yake amefanya nini. Tunataka Watanzania mjue serikali yenu kwa kipindi cha miaka 3 imefanya nini kwa maslahi yenu. Tunataka wakuu wa idara waje waambie katika kipindi kilichobaki kutekeleza ilani ya chama cha uchaguzi ya miaka 5 imefanya nini kwenye eneo lenu na itafanya nini, ili mtembee mkiwa na uhakika, ili muwe na uwezo wa kupanga mpango wako wa maendeleo. Nimewaagiza katika siku 5 6 za ofisini, siku 3 zote waende wasambae vijijini kukutana na wananchi, wasikilize changamoto, wasikilize kero na watatue kero zao. Wala kusubiri mpaka waziri mkuu aje hapa kuja kutatua kero za wananchi. Nataka niwaambie mifumo yetu iko imara, ni mtu mmoja mmoja, lakini tushawaambia mtu mmoja mmoja huyu ambaye anaharibu ana nafasi sana kwenye eneo hili.